Yes sir. E bana, inakuwaje ndugu wapenzi watazamaji wa Mbavu TV? E bana, kwa leo uko nami mtangazaji wako Kudra, nyuma ya kamera ikiwa hapo GR Bendo. Nakwambia leo ni siku moja ambayo ni amazing sana. Tumekuletea mtu amazing ambaye ni .BOBO GM. Tunakwenda kupiga naye story moja mbili tatu. Fanya kusubscribe channel yetu hapo, utakuwa unazipata update zetu kwa haraka zaidi. Uko nami Kudra, ishi na mimi kwa siku ya leo. Inakuwaje brother?
Fresh niko poa.
Uko poa? Mambo yanaenda?
Ah, tunamshukuru Mungu.
Labda siku ya leo unaonaje vile brother?
Siku ya leo ni nzuri kwa sababu unajua tunatarajia kwenda kufanya mazuri. So siku zote hizi zinakuwa ni nzuri kabisa eh.
Nikiangalia sasa hivi promotion zimekuwa nyingi kwa upande wa Kiriwi, mnakuwa mkipromote sana hii nani Bembe nani hii nani msanii wenu ambaye mnakwenda kumpromote hizi siku mbili tatu, labda ni kitu gani ambacho unachoona kwanza kwa msanii wenu ambacho atakwenda kukibadili kwa Kiriwi?
Ah, unajua Kiriwi ndo analetaga wasanii wakubwa. Kwa hiyo yule anaenda kuwa msanii mkubwa kwa sababu ana talent ambayo inajieleza.
Yep.
Unaona? Ukiangalia kwenye mitandao yetu yeye ndo amekaa. Na hapa tu hapa kwenye huu mji yeye ndo anazungumzika kwa sasa.
Yep.
Kwa maana kwamba anakuja ni msanii mwingine ambaye atafanya kazi nzuri kama tulivyofanya sisi. Yeah.
Labda kwa siku hizi hapa tutegemee kwenda kupata kazi gani kwa kutokea kwa .BOBO GM?
Yeah, ni kazi unajua hii nakwambia tunaenda kutoa EP ambayo inaitwa Bembe to the World Vol maana kwamba nitakuwa na track mle, Dogo Zuu atakuwa na track. Yaani ni kwa ujumla wasanii wa Kiriwi tunaenda kuachia magoma siku hiyo.
Ya, licha ya mambo hayo ila kuna mambo siku hizi yanaendelea kwa .BOBO GM na sister mi kama ndo Sabrina maeneo ya R2 kule.
Ndio.
Labda ungetuambia mojawapo ya vitu ambavyo sasa hivi ambacho kilikuvutia kwanza kwa Sabrina.
Yeah, Sabrina ni mwanamke mzuri, sawa. Ni mwanamke mzuri, ni mwanamke ambaye ana vigezo vyote.
Ana vigezo vyote.
So,
Ana vigezo vyote kushinda watu ambao ushakutana nao hapo nyuma.
Wewe unajuaje mimi nishakutana na watu?
Ah bana, wewe ni msanii na msanii waga anakutana na watu wengi sana. Tuseme kwenye event nyingi.
Mimi sio msanii wa kukutana kutana na watu. Nimekutana na ule mtoto mzuri basi. Usije
Tuseme ndio unaenda kuchukua jiko vipi?
kuchukua jiko itatokea kama muda ukiruhusu.
Yeah. Kuna post yako niliangalia, niliona Instagram hapa nyuma nyuma hapa upo naye, sijui kama ilikuwa upo kwenye Ofidi Cherehani kule anapima pima nini mambo ya Valentine Day.
Ndio.
Labda mavazi yale pale iligharamia kama shilingi ngapi hivi kwa sasa hivi?
Yeah, mavazi yale yalitugharimu sijui kitu cha 150,000 kwa sababu mimi niliagiza kitambaa ilikuwa ni double, ilikuwa kama 80,000 hivi.
80,000.
Kitambaa. Yeye alikuwa kama na cha 30,000 hivi. Kwa ukijumlisha na mashono hapo kuna kitu utafika 160,000 80 hivi.
Kwa sasa hivi ambapo ushakuwa na Sabrina kwa ukaribu sana, ni kitu gani ambacho unajifunza kutokana kwa kuwa pamoja na Sabrina?
Yeah, mi sijifunzi kitu kwa sababu nimepata mwanamke ambaye ananipenda. Kwa siwezi kusema eti nijifunze kitu, mi sijaishi naye kwa kujifunza kitu. Kwa mi naishi naye kwa sababu ni mtu ambaye nampenda. Ila niseme tu hivyo.
Tuseme labda utakuja kufanya naye kama kazi ya muziki au vipi?
Ni msanii, ninaweza ikatokea nikafanya naye kazi ya muziki na tuna track kule kwenye ile hiyo EP.
Hiyo EP.
Na track naye.
Eh bana, ndo .BOBO GM huyu ni msanii mmoja ukimwangalia ni amazing sana, machachari sana bana, anafanya vizuri kwa maeneo hapa kwetu. Hii ndio Mbavu TV, fanya kusubscribe channel yetu hii hapa. Labda kwa Sabrina kwa siku hizi hapa, ni stories zipi ambazo mkikutana na kwanza waga mnapiga hivi?
Ah, mi kwanza sitakage mtu umuite Sabrina. Yule ni Sabobo.
Sabobo.
Anaitwa Sabobo. Kwa hiyo ukimuita Sabrina naona kama unamkosea.
Labda Sabobo imetokana na nini kwanza?
Sabobo ni jina ambalo anatakiwa aitwe.
Anatakiwa aitwe. Wewe ndio umempa au vipi?
Anatakiwa aitwe. So hata nimpe nisimpe, yani anatakiwa aitwe hivyo.
Yaani unasema anatakiwa aitwe hivyo. Ndio jina ambalo umependelea aitwe hivyo Sabrina.
Ndio jina nzuri.
Sabobo. Eh bana, ndio jina lipi hilo la Sabrina anaitwa Sabobo kwa siku hizi. Kwa kumuita Sabrina, eh bana, hapo GM anasema kwamba hapana, wewe muite Sabobo. Eh bana, tunapiga story moja mbili tatu na brother GM Bobo anafanya vizuri kwa maeneo hapa kwetu. Ukimwangalia ni mtu ambaye kwenye industry ya muziki kwa sasa hivi amefanya mambo mengi hapo nyuma na amezidi kufanya vizuri kwa maeneo hapa kwetu. Eh bana, fanya kusubscribe channel yetu hapo, utakuwa umetisha zaidi bana. Neno moja kwa TV yetu hapa.
Mi nitasema tu watu wasogelee Mbavu TV kwa sababu ni TV yetu. Ni TV yetu ambayo inatuletea taarifa za hapa kwetu. So kila ambao unataka taarifa za hapa kwetu una kila sababu ya kusogelea hapa kwenye hii TV. So waje tukinukishe tu tunapata taarifa zote, au sio?
Labda kwa siku ya wapendanao unawaahidi wa mafanzi wetu kitu gani kutokana ukiwa pamoja na Sabobo?
Mi nimeingia kwenye hii kazi kwa sababu kuwa nawafurahisha watu ambao wananifuatilia. Kwa wajue siku hiyo itakuwa ya moto. Kama nishawahi kuwafurahisha, basi wajue siku hiyo nitawafurahisha zaidi. Na wanajua mimi sijawahi kuwaboa. Kwa oa wanangu, Siku ya Valentine Day. Mnajua matukio yetu sio ya kucheza cheza, yani sio ya kuyumba yumba, ya yumbishi dishi. Yamenyoka hivi. Siku ya Valentine Day utajionea mwenyewe.
Utajionea.
Utajuta kutokuja, utajuta.